Karibu Juice African Story.
Ejo, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa Juice African Story? So tupo na sakata la mtu mzima Baba Levo na Mbosso. Of course Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye anatoa vijembe sana kwa Mbosso kuhusu ile session ambayo iliachiwa ya mtu mzima Mbosso na Diamond Platnumz kwamba alikuwa amemsaidia kwenye melody ya nyimbo ya Power. Sasa Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye anatoa vijembe sana kwa Mbosso, yani anamkandia kwamba sio anataka kwamba Mbosso akubali kwamba Diamond Platnumz alikuwa amemsaidia ule wimbo kwa asilimia kubwa sana. Sasa hicho kitu kilikuwa kimemuuzi mtu mzima Mbosso. Of course katika posti ambayo aliposti Mbosso, Baba Levo akacomment kwamba tupe melodi yetu. Sasa hicho kitu kilikuwa kimemchukiza Mbosso, akacomment pale, akamkomentia kwenye ile comment ambayo yeye Baba Levo alikuwa amecomment na kusema kwamba kuna shida gani wakuu? Yani ni kama kwamba wana Baba Levo anahitaji kwamba Mbosso akili sijui kwamba ile ngoma Diamond Platnumz alikuwa amemwandikia kwa asilimia kubwa ile tuseme asilimia 50 kama Mbosso alivyosema, lakini akasema kwamba ngoma ilivyohiti ndio yameanza mambo kama hayo. Ni kwa nini? Kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana kitu chake. Kama mtu amewika kwa wakati huu, kuna wengine ambao watakuja, ila sio kwamba eti wewe ndo umkandie msanii mwenzako ambaye naye ndo kwa wakati huu amewika. Hicho kitu kimemuuzi sana Mbosso. Of course Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye sio ni kama amepatwa na wivu fulani hivi kwa Mbosso kutokana na kuwika kwake, si alikuwa anataka kwamba ashuke kimuziki, ndio maana Mbosso amemind sana, yani ni mtu ambaye amechukia kwa asilimia moja ama nyingine. So hicho kitu kimemfanya Mbosso mpaka comment kwenye ile comment yake. Of course nitaweza kusomea comment ambayo Mbosso aliiweka pale kwa mtu mzima Baba Levo aliposema kwamba tupe melodi yetu, huku akiweka vi-emoji vya kucheka. Mbosso akajibu ile comment, mbona kama tuna ugomvi wakuu, shida nini? Ulitaka nikubali nimeandikiwa wimbo wangu kwa asilimia 50 na ukweli haupo hivyo, nahangaikia ukubwa wangu, kwa nini ninogeshwe au sipaswi na mimi kukua? Kama shida ni melody au kunipatia kipande, mimi pia sijawahi kuwa na mchango wowote katika kazi zenu, au nilipaswa pia niseme nyimbo nilizochangia na niseme asilimia ni mara ngapi nimekuwa mwingi na kushukuru kwenu? Natakiwa nishukuru vipi? Au nishukuru hadi nikufuru? Tumeishi vizuri kwa amani na upendo, haya mapokezi yasipoteze undugu wetu wakuu. Hizi nyakati zinapita tu na wengine pia watafanya vizuri. Mimi ni mdogo wenu, nitafanya vizuri na taswira nzuri na malezi mazuri niliyoyapata kwenu. So hiyo ni comment ya Mbosso ambayo amempa Baba Levo kwamba wanasaka nini, yeye amechangia vingapi kwao, amewapa melody ngapi ambazo wao zinafanya vizuri. Of course kuna interview kadhaa ambazo Diamond Platnumz amesema kwamba Mbosso kuna nyimbo kama Loyo, ile ilikuwa ni nyimbo ya Mbosso, so Diamond Platnumz akaipenda ile na akaichukua akaifanyia kazi. So Mbosso ni vitu vingi sana ambao amewapa wenyewe, lakini wenyewe wakimpa kitu wanataka waonekane kwamba wamempa kitu. So hicho kitu Mbosso hajakipenda. Lakini kuna mtu mzima Diamond Platnumz naye amepost kwenye ukurasa wake wa Insta story na kujibu mzozo ambao unaendelea kati ya Mbosso na Baba Levo. Amemuonya Baba Levo. So kwenye ile ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, amesema, amemtag Baba Levo, amesema wewe ni kijana mwenzangu na naheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimisha kukaa mbali na wewe, maana unafanya nihisi kuna ajenda nisiyoijua unaitengenezea, unanitengenezea. Of course, yani tuseme mtu mzima Diamond Platnumz yeye hajasema hicho kitu, ila nani Baba Levo ndo anaizungumzia kwa asilimia kubwa sana. So sijui labda kuna kitu gani hapo katikati bana, masuala ya entertainment huwa yana mambo mengi sana. Unaweza kusema kwamba Mondi hajahusika, lakini kwa chini ya kapeti kuna mambo mengine ambayo yanaendelea, sisi hatuwezi tukazungumzia. So yes, lakini kwa kuashiria kwamba Mondi hahusiki na huo mchakato, ndio maana amezungumzia hicho kitu. Akamwambia, akamtagi Mbosso na kusema una uhakika ya una haki ya kutopendezwa, kuchukia na kureact kwa namna yoyote unayohisi ni sahihi unapokosewa, ila naomba usinijumuishe kwenye ujinga wa Baba Levo. Nadhani tushaliongelea hili si mara moja wala mara mbili, tena kwa ushahidi na mfano. Na waheshimu na waombeni, heshimuni heshima mnayowapa, ila kama mna ajenda nisiyoijua kupitia kivuli changu na mioyo yenu inawaambia ni sahihi mnayoyafanya, haya endeleeni. So Diamond Platnumz umeona alipoongelea kwamba kama kuna vitu ambavyo vinaendelea kati ya Baba Levo na Mbosso ambayo yeye hayajui, lakini tena kama kunayoendelea kati ya Baba Levo na Diamond Platnumz ambayo Mbosso hayajui. So tupo katikati hapo, hatuelewi yani huo mzozo umeanzia wapi na huo mzozo uko vipi, lakini kwa kile kitu ambacho Baba Levo amekifanya, kikweli watu wengi wamechukizwa na kile kitu, kwa sababu Baba Levo hawezi akatoa comment kwamba tunataka melodi yetu. Unataka melodi yenu kivipi? Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Wewe kwani Baba Levo ngoma zako sisi tumesema kwamba tunataka melodi yetu? Ni yani, unajua kila mtu inabidi abezi kwenye mambo yake. So tumeshamzoea Baba Levo ni chawa wa Diamond Platnumz. So anavyoongelea hivyo vitu ni kama anamchafua Mondi, lakini Mondi pia naye amekaa na hicho kitu kwamba yeye hausiki. Labda huenda Mbosso na Baba Levo kuna za chini ya kapeti ambazo wenyewe wanazifanya, labda kutrend au vipi, ili Mbosso aendelee kuwa ana trend midomoni mwa watu. So hatuwezi tukajua, lakini Baba Levo tunamuonya kwa sababu yeye ndio chanzo kikuu cha mambo yote, basi aachane na hayo mambo kumuhusu Mbosso ili mambo mengine yaendelee. Kama ni entertainment inaendelea, basi kuna za chini ya kapeti ambazo wao wameamua wazungumze, basi sisi hatuwezi tukaongea kitu. So mimi naitwa Juice Danger, aka Juice Gang. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini ili wa kwanza kupata video zetu kila siku. So like now.